Namshirikisha mwenzangu Duncan Mutua ambaye yuko katika upande wa pili na kikosi kizima kuweza kuchanganua shughuli nzima. Duncan Mutua, iwapo unanipata na kupokeza usukani ili utujuze yale ambayo tunayatarajia katika siku ya leo. Duncan?
Naam, shukran sana Joash kwa kuweza kunipa nafasi hii basi niweze kuchukua usukani tuweze kuwajuza wananchi wa Kenya na dunia mzima ni kipi kinafanyika katika ulingo wa spoti haswa soka ya humu nchini. Kumbuke mtazamaji, ukiwa nyumbani, leo ni siku ambapo basi tutapata kujua ni nani ndio mwenyekiti wa kaunti tofauti tofauti wa shirikisho la soka humu nchini, nani ndio katibu wa kaunti tofauti tofauti, nani mwakilishaji wa chipukizi ama mwakilishi youth representative wa kaunti tofauti. Kwa hivyo wanahabari wetu pia wamekita kambi katika kaunti 40 ama zaidi ya kaunti 40, basi watakuwa wanatujuza, je, ni kipi kinachipuka, je, ni yapi yanaendelea kule. Kumbuka uchaguzi huu utakuwa unaandaliwa katika kaunti 41, kaunti mbili ama tutakuwa tunazungumzia kaunti nne zimeweza ama wameweza tayari wanajua ni nani ndio mwenyekiti baada ya wale ambao walikuwa wanatupilia jicho vyeo tofauti kuweza kuchaguliwa bila wapinzani. Kwa hivyo ndani ya muda huu ambao tutakuwa tunazungumza, sipo peke yangu, Hali Hassan Kauleni yupo ndani, Shata yupo ndani, nao tutakuwa tunasaidiana basi kuweza kujuza ni kipi kinafanyika. Hassan, kabla nilikuwa nazungumza kabla tupige ile ambayo tunasema introduction tuweze kumjuza mtazamaji. Tulikuwa tunazungumza na kwanza, tulikuwa tunazungumza na Shata, ukaniambia sijui nini
Kama umewahi kazi kwenye shirikisho la soka
utaelewa.
unajua mavazi ya kazi wakati unazungumzia uchaguzi. Lakini mkuu wa kituo Mashari alituma barua meme email, kijana, embrace digital.
Embrace digital.
So
Saa zingine pia lazima uvunje sheria.
Embrace digital.
Unaangalia nyuma yangu kuna nini? Unaangalia nyuma yangu.
Basi usilalamike.
Sitaki kusumbua watu wa kamera.
Usilalamike basi.
Ndio.
Naam.
Shughuli nzima ya leo, sijui unatarajia nini?
Nafikiri ni siku kubwa. Kufikia mwisho wa siku ya leo tutaanza kupata picha ya wagombeaji, manake naweza nikasema kwamba thuluthi mbili ya uchaguzi wa FKF huwa ni hapa hapa kwenye kaunti, manake kama ulivyosema kuna kama kaunti nne wagombeaji wenye vita hawana wapinzani, kwa hivyo ni unopposed. Lakini hao wengine tutataka kujua mwenyekiti ambaye amechaguliwa yupo mrengo upi. Je, ni mwenyekiti wa Alila, Bari, Petra, Hussein, na hata wagombeaji wa urais leo jioni watakuwa wamekaa na zile vikokotoo, ukipenda calculators zao, wanaanza kupiga hisabati. Je, hali imekwendaje? Ni kama uchaguzi wa Marekani. You can call it.
Kabla unajua ni nani ndiye atakuwa rais kabla ya rais.
Naam.
Shata, wewe unatarajia nini hasa siku ya leo?
Transparency. Nataka kuona kama kuna change. Of course tusipate issues mara sijui kuna watu wameenda pahali kura ipigiki. Unageta pia tuone kama our presidential aspirants wamejipanga. Juu so far kwa mtu mwenye hajajua kuna around 10 chairmen wale watakuwa unopposed. Wale 4 tumesema, alafu kama Homa Bay, Mandera, Nakuru, Samburu, Tana River, I think pia Trans Nzoia hakuna opposition kwa that chairman position, and we know huyo chairman ndo atakuja kupiga kura ya president na vice president, unaona. So I'd like to see pia from, na pia nimesikia Mandera hakuna women representative, so pia ningetaka kujua federation imepangiaje juu it is unfair to a whole county that hakuna a woman representative person kama watamnominate from that direction. I'm eager, I want to see what happens. And also kulikuwa na issue, was it Garissa yenye ilipeleka kesi SDT?
Garissa, Mombasa pia unakumbuka.
Yes.
Na Mombasa wakashinda kesi, kabidi walikuwa wamefungiwa waruhusiwe kushiriki uchaguzi.
Na pia umezungumzia kuhusu transparency. Naona tu habari ambazo zinachipuka ni kuwa katika kaunti ya Turkana uchaguzi umecheleweshwa. Kisa na maana wanazungumzia kuhusu missing materials ama zile vifaa vya uchaguzi tu zimekosekana. Pia tumeweza kuona koti zikiweza kusimamisha uchaguzi huu ambao uliratibiwa kufanyika Jumamosi iliyopita, ukaweza kuahirishwa baada ya mahakama kutoka kaunti ya Kitui kuweza kutoa sheria tu hivi uweze shughuli kama hizi tunaona zikifanyika kwenye soka zinaathiri vipi uchaguzi kabla ya uchaguzi ule mkubwa zaidi?
Nafikiri inaharibu hata kalenda yenyewe ya uchaguzi. Na nakumbuka ile SGM, rais ambaye anaondoka kwenye mabano Nick Mwendwa akisema watu waende campaign wasitumie mahakama kuzuia huu uchaguzi. Na wakati huo nakumbuka hata SGM yenyewe ambayo ilikuwa imepangwa ifanyike, unakumbuka Septemba, ikaahirishwa na mahakama ile Juni, unakumbuka? Ikaja ikafanyika, uchaguzi ungefanyika Jumamosi kama ulivyosema.
Kitui watu wakienda, na kesi bado zipo, kuna Naivasha watu wako mahakamani. Nimeona kuna maeneo ya kutakuwa na uchaguzi, labda tutaangazia baadaye kama Nyamira na nafikiri mpaka Mandera, na nafikiri wanachokitafuta watu ni haki yao kwenda mahakamani kutafuta haki. Lakini pia mimi najiuliza, labda sijui Shato utalionaje na Danko. Tuseme kwa mfano uchaguzi ulikuwa umepangwa Jumamosi iliyopita, halafu wamesafiri wale waangalizi wa uchaguzi, watu mbalimbali, hata SGM ilikuwa hivyo, watu walikuwa wamefika Nairobi, halafu saa 12 jioni ndio mnapata habari kwamba shughuli imesitishwa. Nafikiri inatatiza ratiba, lakini wana haki yao kwenda mahakamani. Lakini najiuliza tu, mbona uamuzi unakuja kuchelewa? Umeona, kama huu wa kuahirisha uchaguzi wa Jumamosi, habari tumepata Ijumaa saa ngapi?
Ijumaa jioni.
Karibia na tayari shughuli yote, kila kitu kimeandaliwa. Hata AGM ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo tu ndo wasiwasi wangu kwamba, lakini mahakama haijali, haitaki kujua mmesafirisha nani, mmeandaa nini, haki ni haki.
Mahakama ijali, lakini Shata atajali. Wajua ni baadhi ya washikadau wa soka humu nchini. Shata, shughuli kama hizi za mahakama kwenye kaunti hizi, na huenda siku ama huenda tarehe 7 tukakosa kuona kaunti moja kwenye uchaguzi.
Yeah, man. Okay.
Itaathiri vipi? Wewe pia unaathirika kivipi?
Unajua, as a football stakeholder na mkingoja elections ifanyike hivi, you must be prepared. Unajua hata kwenda kotini ni part of elections. Unaona, eh? Kuna mtu ana benefit from it. Inaitwa mchezo wa town. Hakuna mtu ameamka tu akajiambia acha niende tu kotini because mimi nataka kwenda kotini. Ah ah. People have sat down and decided, you know what, let's delay this election. And why? Why are we delaying this election? Kumbuka next year February tuko na CHAN. Tunapiga CHAN hapa, si ndio? AFCON inakuja hapa hapa Kenya, Tanzania na Uganda. There are very many things at stake here that ukiona tu mtu ameenda Kitui kotini, usijione at face value.
Imepangwa.
Look at it inside. Kwa nini mtu ameenda kotini saa hii? Na huyu mtu amekuwa na license ya, anasema mimi niko na license ya kurun ball Kenya, si ndio? So hajaipata leo akakimbia kotini kesho, amekuwaga tu nayo. Why now? You see, you must ask yourself, why now?
Why now?
Why now?
Na ulikuwa unauliza kwamba labda huenda tukawa na baadhi ya kaunti ambazo hazitashiriki uchaguzi.
Naelewa.
Kwa bahati nzuri au mbaya, niliwahi kuwa mmojawapo wa wadau wa Electoral Board, na uchaguzi wetu wakati huo tuliufanya bila kaunti ya Garissa, lakini haikuathiri matokeo. Kuna hisabati unapiga, unajua, je, tusipokuwa na hii kaunti, unajua kama ni neck, neck, neck to neck 2020 na unahitaji hiyo kura moja, lakini kama nimekushindia zaidi ya kura 15, hiyo kaunti moja hata ukiongezea ita.
Yes.
Kwa hiyo wanafanya uchaguzi wao baadaye baada ya uchaguzi mkuu hutokea mambo kama hayo.
Na pia ukizungumzia kuhusu kaunti, naelewa pia mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Taita Taveta Julius Mariki yuko ndani. Tutakuwa naungana na yeye baadaye. Inashangaza ukiangalia shughuli za uchaguzi jinsi ambavyo zipo, sababu naelewa katika kaunti ya Bomet imevutia wanachama wangapi? Wanachama wawili. Mmoja ni David Kimutai Siele na Weldon Korir, baadhi ya wale ambao wanatupilia jicho kuwa wenyekiti. Manufaa kuwa mwenyekiti haswa wa kaunti hii, sababu nilikuwa naangalia uchaguzi wa mwaka 2016 na ngumi zilirushwa. Watu walishikana ina utamu eh.
Isije kawa unakata kanzu kabla mtoto kuzaliwa. Leo pia hii usishangae. Bado ni mapema sana.
But ish ish.
Bado ni mapema sana hutokea kwa sababu ile passion watu wanayo ya mpira.
Mapema.
Na wajua ukiwa mwenyekiti wa kaunti, kuna bajeti la kwanza, pili una nafasi kubwa sana ya kuja kuchagua rais ambaye atatawala soka na pia NEC members wale ambao watakuwa kwenye kamati kuu
Na kiti cha marais.
alafu pia mara moja mbili tatu kuna safari za hapa na pale. Nafikiri wewe ni kama governor, kama tunavyoona upande wa siasa. Kwa hiyo ina umuhimu wake, na tunazungumzia kwa mfano, tukizungumzia kaunti ya Nakuru, mbona soka limelemaa? Tunakuangalia wewe, maana wewe ndiye mwenyekiti wa kaunti. Kwa hiyo kuna uzito mkubwa sana Danko.
Tuna mengi mtazamaji ya kuzungumzia kuhusu uchaguzi huu wa shirikisho la soka humu nchini. Uchaguzi rasmi wa kumchagua rais utakao unaandaliwa tarehe 7 mwezi Disemba, lakini shughuli ya sasa, shughuli ya leo ni kumchagua mwenyekiti wa kaunti tofauti ama mwenyekiti wa kaunti tofauti tofauti humu nchini. Tutakuwa napiga break fupi, tuchukue mapumziko, tukunywe maji alafu turejee. Mtazamaji usiondoke.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Join us as we explore the journeys of those who defy the odds and break barriers. We dive deep into the stories of triumph.
Sometimes when parenting a child with a special need or whatever disability, family life becomes a bit complicated and you may end up raising the child on your own.
Here, we inspire,
I have a farm which one we showcase with other dyslexic youths and autism how to farm.
motivate,
It's never easy, but what we do, the best thing is to work with another parent who has an elder child than yours.
and break through the barriers one story at a time. Push your boundaries beyond the limit. Saturdays at 8 p.m. The Grind, where business meets brilliance. It's not just about the ideas.
Naitwa Duncan Mutua na tunazidi kuzungumzia masuala ya uchaguzi wa shirikisho la soka humu nchini, na naelewa katika kaunti ya Turkana uchaguzi hujaanza. Naelewa pia umeweza kucheleweshwa. Sijui kwa nini umeweza kucheleweshwa, labda ni changamoto za usafiri hapa na pale, lakini tuweze kusikiza, je, ni kipi kinaendelea kule katika kaunti ya Turkana?
Okay, my name is Albert Simiyu Afula. I'm reporting from Turkana County. We are yet to carry on with the FKF election due to some logistical problem. We were to start at exactly 9 in the morning, and now it's exactly 10. We are yet to. So for any official communication from now, I'm waiting the FKF Electoral Board to give direction on the same, so that we decide if the process shall go on or we shall postpone. I can't give detailed information because under logistics is being handled by the headquarters, where the FKF Electoral Board will give direction on the same and give us a way forward. If it means going on, we shall do it. And if it happens that due to that logistical work, we cannot continue, then it means the process shall be held.
What is missing?
I can't disclose because when it comes to logistical, as the RO, I have to give details on the missing materials, and I can't disclose because it's under the secrets of odds towards the same.
So we say some materials, election materials are not
Yeah, yeah, thank you.
Huko ni katika kaunti ya Turkana ambapo uchaguzi ulikuwa umeratibiwa kuanza mida ya saa 3. Uchaguzi mwenyewe hujaanza hadi kufikia sasa, na wenyekiti wawili pia wanaangalia, wanatupilia jicho waweze kuchaguliwa, mmoja aweze kuchaguliwa. Nikianza tuna shata. Ndio hizi shughuli. Na pia tuliweza kuona ripoti jana kutoka kwa ile bodi wakisema tuko tayari uchaguzi uweze kuandaliwa, tuko tayari uchaguzi utafanyika kesho. Lakini shughuli ndio hizi tunaona kucheleweshwa, mahakama ndio hizi inatupiga hapa na pale.
Nimekuambia huu ni mchezo wa town. You understand this.
Among the first, acha niite gauge, among the first gauge, if I went to court today, nikisema I was not treated fairly in an election, the court asks if this election was free, fair and credible. Si ndio? Now, other counties are voting. Turkana hawana voting material. RO anasema it is under secret of oath, haizi disclose nini inafanyika. Unaona? So if I am from Turkana and I go to court today and I want the courts to declare these elections not free and fair to me, what stops the courts from doing that? And again, once if the courts grant me my wish, what happens to the other 43 counties that have been voting? You know? And again, we are almost, is less than a month to the presidential elections. Then what happens after that? You know? It is just Hesbon Owila, who is the chairman of the electoral board, to be bold enough. But right now, I expected a press conference from him today morning to ensure the entire country that they are ready for the elections, you know? And if they are ready for the elections, why are we missing voting materials in other counties?
Naelewa pia sio kucheleweshwa, umeahirishwa, lakini tutakuwa namsikiza baadaye tuweze
Hajasema wameahirisha.
Hajairisha?
habari ambazo zinachipuka.
Oh, labda unazo wewe.
Habari ninazo.
Manake hakusema wameahirisha.
Hakusema ameahirisha, amesema hawezi disclose what is happening as the RO.
Habari zinazochipuka ni kuwa wameweza kuahirisha, lakini hawajasema.
Kutoka huko huko Turkana.
Kutoka Turkana.
Oh, tutathibitisha.
Tutakuwa tunasikiza je.
Lakini kama anavyosema Shata, ameuliza maswali mengi sana, na maandalizi ya uchaguzi kama huu, wajua hakuna binadamu mkamilifu, Danko na mtazamaji, lakini kama alivyosema Shata, tunatarajia bodi ya uchaguzi, haswa idara yake ya mawasiliano. Tulitarajia mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi Profesa Hesbon Owila tuseme asubuhi azungumze na wanahabari, tunatarajia siku ya aina gani, na ikiwezekana tupate zile updates kila baada ya saa nzima. Umeelewa? Ukienda kwenye ile tovuti ya Electoral Board, kila baada ya saa nzima kuna updates. Je, nini kinaendelea? Uchaguzi umeanza wapi? Umechelewa wapi? Kutokana na nini? Hilo la kwanza. Pili, Turkana ni mbali tunaelewa, na nakumbuka hata wakati wetu uchaguzi ulichelewa, nafikiri mojawapo wa maeneo kule Mombasa, kwa sababu ya usafiri na hali ya usalama.
Lakini tujipange mapema siku 5.
Ndio nasema kwa mfano kama hapa, huyu bwana ni RO lakini anaficha habari. I can't disclose, na tayari asha disclose missing papers. Tueleze nini kinafanyika, kwa sababu anachokisema hiki alivyosema Shata, unaweza ukawa na kesi ya kwenda nayo mahakamani. Unaona kitu kidogo kama hiki na ukawa na kesi. Kwa hiyo RO nafikiri ameizungumza kicasually tu, lakini kwa watu ambao wanatizama na wanatarajia kupiga kura Turkana, alafu unajua pia upigaji kura kuna muda wake. Vituo vinafunguliwa saa ngapi, vinafungwa saa ngapi. Sasa kama mpaka saa ngapi, saa 4 wakati anazungumza missing papers na nini, hujui kituo kitafunguliwa saa ngapi na watapiga mpaka saa ngapi. Na unajua kuna mtu anaweza semaje, mimi nilifika mapema nipige kura mapema, labda natoka West Pokot, natoka wapi, nimekuja kupiga kura hapa Turkana. Kwa hiyo nafikiri ile confidence yetu inapungua kwa kauli kama hiyo.
Na umesema mwaka gani? Huu mwaka ambao wewe ulikuwa kwenye ile bodi ya uchaguzi ambapo uliomalizika mwaka 2016.
Si uchaguzi uliomalizika. Naam.
Ni kipi ambacho kilifanyika baada ile kaunti gani haikupiga kura?
Nafikiri kwa ni Garissa. Wao walikwenda mahakamani.
Garissa.
Walikuwa na mzozo mkali sana na tukakaa kama bodi na tukaona uchaguzi mkuu unaweza ukafanyika hata bila kaunti ya Garissa na hukuathiri kivyovyote uchaguzi, alafu wakafanya uchaguzi wao baadaye. Kwa sababu gani? Lazima tuheshimu mahakama. Na wakati huo tuseme uchaguzi unafanyika Disemba 7, alafu mahakama imesema itatoa uamuzi Januari. Utafanyaje? Na uwezi ukaahirisha shughuli nzima ya uchaguzi. Kwa hiyo mnaendelea na uchaguzi, alafu kaunti hiyo moja itafanya uchaguzi wao. Na ilifanyika.
Kumbuke Dan.
Kabla turejee kwako, acha tusikize kipi kinachipuka kule katika kaunti ya Turkana, alafu utaongezea tena.
Okay.
Kosekana hapa. Yes. Wakaja kuverify siko boxes ngapi? 5. Box ya chairman. Booklet hazikuweko. Booklet peke yake. Sasa hiyo ndio mgoje iletwe alafu fanye mna. So okay, I will let you know. Give me time because you can. I'm on behalf of FKF and I will give direction for FKF as per now. I'm the RO. Mine was not to verify from the headquarters.
This thing was sent 5 days ago from Nairobi. So mine was to confirm when it is here. So any other logistical problems does not lie upon me. That's why I have been in and out calling the concerned area, and they have told me to do that. I have to postpone the election and this Saturday. So the issue of tomorrow, I have no authority. You will bear with me. Mine was to oversee and come up with credible results. Now that it has not happened, I can't answer in place of FKF board. They will give direction, and as per now, whoever wants to stay around and wait for communication, you can do so. But as for my duty, as concerned my duty as RO, I'm postponing election from now up to Saturday, 9 a.m. Thank you.
Basi mtazamaji, ndo shughuli ambayo inaendelea katika kaunti ya Turkana. Uchaguzi umeahirishwa hadi siku ya Jumamosi. Shata.
I was telling you earlier, isiyo Kauleni anasema that hiyo time Garissa walikuwa wameenda kotini. You see, but for now Turkana hawajaenda kotini. Au they came ready for the election.
How?
And you know when we discuss of a county, Dante, it's not like Nairobi. Unajua Nairobi, first of all, unasikia wanasema FKF has 48 counties because Nairobi is counted as two counties.
Yeah.
Eastern West.
Unaona eh? But sasa look at the entire region of Turkana. Si ndio? Meaning people have traveled from constituencies to constituencies coming to this election. Si ndio? Now wamefika. Then you're telling them endeni mrudi Saturday. Who is to cater for the logistics za hawa watu? Juu we all know that football Kenya ina suffer in terms of finances. We don't have those finances. If the electoral board was not ready, why conduct the elections? You know? Unajua tukikuja je kwani electronics zimefika zika malfunction, now that one we can say okay, ni technology imetufail. But ati box ya chairman haiko hapa.
Ai.
Tumefika, we are here and you're telling us ati hamna box ya chairman ya kuvote. Clearly, nimewambia huu ni mchezo wa town. It is by design, it is not by accident.
Na hata anachosema Shata, afadhali wagombeaji wengine, lakini mwenyekiti, na wajua mwenyekiti ndio usemi wa kaunti na ndiye atakayekuja kupiga uchaguzi mkuu.
Ya chairman.
Na akichaguliwa pia naibu wake amechaguliwa.
La kwanza. Pili, Jumamosi ni mbali sana, kwa sababu anasema hawa wajumbe watakaa wapi, mahoteli kwa gharama ya nani, umeelewa? Alafu kwa nini Jumamosi? Mbona si kesho?
Yeah.
Alafu mwenyewe amesema masanduku yalifika siku 5 kabla. Sasa kama yalifika siku 5 kabla, hili la mwenyekiti hamkuona kwamba halipo na liko wapi?
Hamkuona. You know you're supposed to have 5 boxes.
Unajua ni maswali mengi sana ambayo Aro kidogo anatuchezea akili. Na sijui kumefanyika nini baada hapo, hatuwezi tukajua. Maana nilikuwa naona unamrushia maswali kwa wingi sana.
Amewambia mkitaka kukaa mkae sana.
Ana wakati mgumu sana.
And again pia kwa walisema voting stations will open from 7 p.m. to 5 p.m.
5 PM.
Mbona huku kwao ni 9?
Wajua kusema kweli no, ni mchezo na tunajua Turkana ni baadhi ya yale maeneo tunaita kama marginalized. Na watu kama hawa hata nilitarajia wao waanze mapema kidogo.
Exactly.
Wajua Turkana ni kaunti kubwa sana kwa hakika. Na ina nafasi kubwa sana kushiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo
Natumai una namba ya simu ya Aro huko Turkana wewe.
Asiaro tutampigia Hezbon Owino.
Yes.
Uweze kumjulia hali.
Electoral Board.
Wacha tuelekee katika mtazamaji, wacha tuelekee katika kaunti ya Kisii pia Alfayo Kombo aweze kutujuza, je, ni kipi kinafanyika katika kaunti ya Kisii na pia ni kipi kinafanyika katika kaunti ya Nyamira.
Tuambie what is happening.
Alfayo.
Sana na kupata vyema kabisa kutoka jengo hili la Ogembo Town Hall ambapo hasa kura hizi za FKF za kuchagua viongozi wa kaunti zinaendelea katika kaunti ya Kisii. Lakini nikikutaarifu ni kwamba hapo awali nilikuwa nimepata fursa kuzungumza na mmoja tu wa waniaji kutoka eneo kaunti ile jirani ambao ni ya Nyamira, ambapo hii leo uchaguzi huu au utakuwa ukifanyika kutokana na mahakama ile ya Keroka kutoa ilani kwamba kura zile ziweze kufanyika kutokana na Mmoja wa ambaye alikuwa anatarajia kupiga kura kukosa jina lake na kupata kwamba jina lake limeweza kuwekwa jina la mtu mwingine ambaye sio mmoja wa wapiga kura. Lakini kwa sasa hivi nitakuwa napata fursa kuzungumza na mmoja ambaye ni mwaniaji katika eneo hili la kaunti ya Kisii. Pengine atueleze jina lake ni nani na hasa anawania kiti kipi, na je, kufikia sasa ambapo kura hizi zimeendelea kutoka mwendo wa saa 3:30 wakati zilianza hadi sasa kuko vipi?
Asanteni sana. Kwa majina ni Jezreel Mbegera ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la kandanda nchini tawi la Kisii County. Na leo hii tuko hapa katika jengo la Ogembo County Hall ambapo shughuli ya kupiga kura inaendelea. Kituo kilifunguliwa mwendo wa saa 3:33 ya leo asubuhi, na kufika sasa wapiga kura wamekuja kwa wingi. Mpaka sasa hivi tumepakisha wapiga kura wawili ili tuweze kukamilisha shughuli ya leo. Hapo ndio tupo sasa.
Pengine unahisi kwamba ni kipi ambacho ukipata fursa hii kuwa mwenyekiti utakuwa unaweza kubadilisha ili kuhakikisha kwamba kandanda katika kaunti ya Kisii imeweza kuimarika tofauti na kitambo?
Tumekuwa kwa ofisi kwa muda kwa muda mmoja already, na jambo ambalo lazima nizungumzie ni kwamba tutaendeleza yale mambo ambayo tumeweza kuyafanya. Kwanza kabisa kaunti ya Kisii ndio moja ya zile kaunti 5 nchini Kenya ambazo ziko na teams katika leagues zote kutoka juu mpaka chini. Tuko na team katika KPL, tuko na teams katika NSL, tuko na teams katika Division 1, tuko na teams katika Division 2, County League, Regional League na Sub County League. Kwa hivyo hii county ya Kisii ni moja ambapo tuko na teams kila mahali. Hii ni kumaanisha kwamba kuna mpira ambayo inaendelea. Tukichaguliwa kwa muda mwingine tutaweza kujaribu kuweza kuwa na matimu mingi katika hizo leagues. Yaani kama KPL tukue na nyingine tuongeze 2 3 namna hiyo tu. So that, kwa hivyo ni kazi ambayo tunaweza kusema kwamba itaendelea na kuimarika zaidi kuliko jinsi ilivyo sasa hivi.
Naam, asante sana Joash Onsare. Kama ulivyoweza kupata kusikia tu ni mmoja wa wagombeaji katika eneo hili ambapo tupo la Kisii. Na kumbuka kwamba kura katika kaunti ya Nyamira haziwezi kufanyika hasa siku hii ya leo, na kura hizo zitakuwa zinafanyika kamwe. Na kumbuka kwamba hakujakuwa na tashwishi yoyote, na tumebakisha tu wapigaji kura wawili ili kutamatisha kura hizi hasa siku ya leo. Sina la ziada ila kukurudisha usukani kwako studioni Joash Onsare.
Kombo, shukran sana. Naitwa Duncan Mutua, lakini tubadilishe hayo. Pia amesema kuwa walikuwa wamebakisha wapigaji kura wawili, tayari wamemaliza kupiga kura katika kaunti ya Kisii. Wacha tuelekee Taita Taveta. Je, kuna nini Julius Mariki? Chukua usukani.
Naam, shukran sana kutoka studioni. Tunakuja mbashara kutoka eneo la CC Hall hapa Wundanyi, ikiwa ndicho kituo cha kupiga kura hizi ambapo zinaendelea nyuma yangu kura za kuwachagua viongozi wa shirika la kandanda nchini FKF, ambapo katika kaunti ya Taita Taveta hapa ndo shughuli inafanyika, na kama mpiga picha wangu atakuwa anakuonyesha tu baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea hapa, ambapo mkono wangu wa kulia pale kutakuwa na usajili wa wale ambao ni wapiga kura ambacho wanaingia katika kituo hiki, na vile vile sehemu ile ya mbele kule ni pahali ambapo anaenda kupiga kura. Kumbuka kura hizi zinaendelea kote nchini zikiwa ni kuwachagua hawa viongozi wa FKF, na kama mpiga picha wangu vile vile ataweza kuonyesha baadhi ya wapiga kura ambapo wanaendelea kumiminika katika kituo hiki, ikiwa ni wapiga kura kama 42 hivi ambapo watakuwa wanaendesha kura hizi. Na upande wangu wa kushoto mpiga picha wangu akionyesha vile vile ni baadhi ya wale maejenti ambapo wanahakikisha kwamba kura hizi zinaenda kwa sawa, kwa haki, vile vile wakiweza kuwakilisha ambapo ni wale wagombea. Na vile vile kwenye visanduku hivi ambapo viko nyuma yetu vile vile wanaochaguliwa hapa kutakuwa na mwakilishi wa wanawake, vile vile kutakuwa na mwakilishi wa vijana, kunaye yule ambapo ni mweka hazina, pia vile vile kuna katibu, alafu pia Vile kuna mwenyekiti ambapo atakuwa anachaguliwa. Kwa hivyo ni shughuli ambapo inaendelea eneo hili kama unavyotazama wapiga kura tayari walianza kupiga kura kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi na shughuli hii itakuwa inafungwa pale mwendo wa saa 11. Iwapo kuna yoyote ambapo atakuwa hajafika wakati huo, basi kituo kitafungwa, na iwapo wote wale ambapo wameorodheshwa kupiga kura sehemu hiyo watakuwa wamemaliza basi kupiga kura, basi wataweza kufunga kituo kwa ajili ya kupiga kura na waanze kuhesabu kura zile na kuweza kutangaza mshindi. Kwa hivyo tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba tunamletea mtazamaji wetu mbashara shughuli hizi ambazo zinaendelea za upigaji kura. Kwa hivyo tutakuwa tunaregesha kwako studioni tukiwa tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba tunafuatilia upigaji kura huu ambapo unaendeshwa na bodi ya uchaguzi ya FKF. Julius Mariki ndo majina yangu, naregesha kwako studioni.
Naam, shukrani sana Julius Mariki anatueleza kuwa katika kaunti ya Taita Taveta shughuli nzima ya uchaguzi pia inaendelea. Ukumbuke mtazamaji, ukiwa nyumbani, ni uchaguzi wa shirikisho la soka ambapo unafanyika katika kaunti tofauti humu nchini. Uchaguzi mkuu wa kumchagua rais utakuwa unafanyika tarehe 7 mwezi Disemba. Kwa hivyo uchaguzi ambao unaendelea kwa sasa ni wa kuwachagua wenyekiti, makatibu wakuu, makatibu na pia makatibu wa kaunti tofauti humu nchini. Lakini Ali Hassan Kauleni, labda kuna mtazamaji ambaye yuko nyumbani anatazama anasema uchaguzi unaendelea.
Alikuwa ananichekesha hapa Shata Boy. Shata Boy anaambia kuna shangazi yake amemtumia ujumbe, anamwambia Nairobi ni wapi aelekee kupiga kura.
Shangazi yake ametoka.
So Shata Boy ulikuwa unaelesha si kila mmoja anaweza
Na tayari
Si kila mmoja anaweza kapiga kura.
Sharu anasema tayari alifika. Akaambiwa upigi bana hujaruhusiwa.
Bana, ako njiani, mbona mjaniambia nipige kura? Nahitaji nini? I am a stakeholder pia mimi. You have to know that watu wenye wana vote kwa hizi elections ni delegates wenye wamekuwa cleared na the electoral board ya FKF, you know, club representatives.
Naam.
Unaona eh? Alafu from this chairman, hii ikifika ni for the presidential election yenye itafanywa tarehe 7 Disemba, itapigwa kura na 70, 92 chairman ndio watavote.
Chairman.
Unaona eh? So that's why we are saying it is very important kwa saa hii kura ikuwe free, fair and credible in all counties. Ndio mtu asiseme mimi nilikuwa na chairman wa Turkana, lakini vile kura zilipigwa kama yeye apigi, watu wangu walikuwa swayed wakapiga tofauti. Unaona, so I feel I was disenfranchised in this one.
Yeah.
That's why we are saying, yeah, like the electoral board should not leave a loophole for anyone to go to court and delay this process even further, because today mtu akikimbia leo Turkana, mtu akikimbia kotini, hii election inaweza nullifyiwa. Akimbia because it is not their doing. It is the electoral board's doing that the things were not there.
Ya manake anavyosema Shata, ungeniambia labda kumetokea mvua kubwa sana ikaathiri stakabadhi zile masanduku, lakini pale tunaambia masanduku yalifika siku 5 kabla, alafu leo hii unaambia kwamba sanduku la mwenyekiti
Unaona? Yes. Barabara zikafungika, ikakuwa siwezi letwa.
All right.
alipo. Kisii pia umesikia kuna maeneo yametajwa hapo kwamba kuna eneo badala ya jina lako liwepo wewe Duncan, halipo, unapata jina la Shata.
Duncan napata.
Unaona makosa kama hayo ni hayaingia akilini. Na kama alivyosema hawa wajumbe ambao watawachagua hao wenye viti na nini pia walianza kitambo. Unapata kwa mfano timu ambazo zinacheza ligi, ni kweli uonyeshe jedwali kwamba kweli umecheza ligi, uonyeshe matokeo na wanachama wa klabu, alafu mnaruhusiwa kuwachagua viongozi wenu kwenye kaunti.
Na ukizungumzia kwenye kaunti, tunaelekea katika kaunti ya West Pokot ambapo Katonda ambaye amekita kambi kule, Juma amepiga kambi kule, basi aweze kutueleza, je, ni kipi kinafanyika katika kaunti ya West Pokot? Juma, kuna nini?
Naam, asante kutoka Kapenguria hapa Makutano, tunapofuatilia zoezi hili la uchaguzi wa shirikisho la soka humu nchini FKF katika tawi la kaunti ya Pokot Magharibi. Tayari katika ukumbi huu wa Youth Empowerment Center, wale ambao wanaandaa uchaguzi huu wameweza kufika hapa katika kusaidia kuendeshwa kwa zoezi hili. Vile vile wale ambao wanagombea nyadhifa mbalimbali vile vile wameweza kufika hapa, izingatiwa kwamba kaunti ya Pokot Magharibi, wale ambao wanawania ule wadhifa wa kutaka kuwa mwenyekiti ni wawili pekee. Na sasa tuweze kuzungumza na wale maafisa wa FKF ambao wanaendesha zoezi hili, watuambie, je, wamejiandaa vipi kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika katika njia ambayo ni shwari.
Kwa majina naitwa Chalicha Peter. Mimi ndio RO, Returning Officer, kwa ajili ya hizi kura za leo za West Pokot za Football Federation of Kenya.
West Pokot Branch. Tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumekuwa na kura na tutazifanya kwa njia ya wazi na inayoonekana. That is why unaona hapa tumeita security, tumeleta wale observers watakuwa hapa, na tunaleta pia agents wa wale ambao wanaangalia na kuona ya kwamba tumeifanya kwa njia ya wazi. Tunatarajia kuwa na watu wapiga kura around karibu 16, na wale wanawania viti pia nao tutawaona hapa. Kura ambazo zinapigwa leo ni za chairman, ni kura 5 za chairman na youth representative na women rep pamoja na treasurer na secretary ambao watasimamia mambo ya mpira hapa. Jukumu letu sisi ni kusimamia, tuone ya kwamba wamechagua mtu ambaye wanataka, alafu wao wenyewe wataona ya kwamba wanafanya yale wanayotaka. So ninawatakia kila laheri na Mungu awasaidie.
Vilevile tuweze kumsikia mmoja wa wale ambao wanagombea wenyekiti wa wadhifa huo katika kaunti ya Pokot Magharibi. Vilevile atueleze, je, matarajio yake ni yepi iwapo ataweza kupata fursa ya kuchaguliwa.
Kwa majina ni Samson Lotian, FKF Chairman West Pokot, na bado nang'ang'ania kiketi cha chairman kwa raundi tena. Uchaguzi wa leo tumejipanga, na mimi naambianga kila siku kama hamjajipanga nitawapanga. Kwa hivyo nina sure bet ya kwamba hii kitu ni 100% lazima nipite kwa sababu nimejipanga. Hao ni watu wajajipanga. Kwa hivyo nina sure ya kwamba hii kiketi ni yangu, na hiyo line up yote tumejipanga. Nafikiri tuko sure ya kwamba tutashinda leo, na tukishinda tujenge kaunti ya West Pokot, tusiwe hata wale tutawashinda, tuwe kitu kimoja, tufanye teamwork.
Tukisema ya kwamba angefaa ukishashindwa kubali kushindwa, kwa sababu usipokubali hakuna wakati binadamu anaweza kubali ati ameshindwa. Hii mambo ya kotini imekuwa lete kikero sana katika Kenya hii, kwa sababu kila mtu, hata ukipigana bibi yako kesho unaenda kotini na vitu ambao ungefaa umalizia hapo. Ya nini mupelekane kotini? Kotini ya nini? Kama mtu ashashinda ameshinda, na usiporidhika, kuna wale ma agents hapa ambao wanashughulika na mambo hiyo. Hakuna mtu naiba mtu. Hii ni transparency ambayo itafanyika siku ya leo. Kwa hivyo wale wamekuwa vikwazo katika Kenya hii, kila mahali wanaenda kotini. Kotini ya nini? Unaweza kusimamisha mpira kwa nini?
Kutoka mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Andrew Juma na tunaendelea kufuatilia zoezi hili linapoendelea ili kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu anapata kile ambacho kitaendelea kujiri. Kwako studio.
Andrew Juma, shukran sana, kazi safi kutoka kaunti ya West Pokot. Na mtazamaji, pia tukizungumzia kuhusu uchaguzi, sababu unaona muda unatuonyesha kisogo. Ali Hassan, ni wakati ambapo wanaambiwa sasa vote responsibly, na pia ukipiga kura unaamua future ya wachezaji, unaamua future ya soka humu nchini. Labda tukimalizia, tukifunga,
Na nafikiri imekuwa show nzuri, tumetalii kote, isipokuwa kwangu mjini ndo mjaingia jiji la Nairobi. Tutaangazia baadaye. Najua ni hotspot, tutaangazia baadaye, lakini nafikiri hali inakwenda shwari isipokuwa kasheshe kiasi kwa Alfayo Kombo, Kisii, Nyamira pale na pia Turkana, lakini uko Taita wapi mambo yanakwenda uzuri. Tunatarajia kufikia saa ngapi? Kama saa 10 tutakuwa hata saa 9.
tutakuwa najua.
Maanake kuna maeneo ni wachache sana. Kufikia saa 9 tutakuwa tumeanza kupokea matokeo na tutakuwa tumweleze mtazamaji na pia kwenye Radio 47 kile kinachojiri, lakini naweza nikasema so far so good, hitches hapa na pale, na tunatarajia pia Electoral Board watakuwa pia wakizungumza na wanahabari kuwaeleza mchaguzi unaelekeaje.
Tumeona jamaa amevaa Somaliland lakini anaitisha kura ya FKF. Shata, tukimaliza lakini.
Mimi briefly, I would like to tell the delegates wale wana vote. There's a saying that says, when rain stops, an umbrella becomes a burden to the person carrying it. When rain stops, an umbrella becomes a burden. Right now, they are the umbrellas covering those aspirants. But after the elections, wajue they will become burdens. Therefore, vote wisely.
Ndio Shata mtazamaji, Ali Hassan Kauleni. Shata anasema kuwa kukinyesha Basi mvuli inakuwa mzigo.
Lakini Hajatuambia amemnukuu msanii yupi wa reggae.
Wasikize wa watch ile vibe. Saturday usiku.
Mtazamaji, muda wetu hapo umetupiga chenga, lakini tutakuwa narejea mida ya saa 7 na dakika 20 tuweze kuzungumzia zaidi kile kinachipuka kuhusu uchaguzi huyu. Joash Onsare atakuwa anakuja kwa muda mchache, dakika chache hivi, atakuwa anazungumzia mada ya utayari wa gredi ya 9. Kwa hivyo mtazamaji yangu hapa nimekamilisha, tupatane saa 7 na dakika 20.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
You're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.